Ya Februari 8 mwaka 2023. Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, idhihiri kwako idhihiri kwangu. Na furaha kuzungumza nawe alfajiri ama asubuhi ya leo kwa kisha nakuletea zile taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeandikwa kupitia kurasa mbalimbali za magazeti kwa siku hii ya leo. Lakini kama ulivyozoea kwamba huwa mara nyingi na kusomea mimi zile taarifa ama vile vichwa vya habari za kimichezo ambavyo vimeandikwa kupitia kurasa mbalimbali za magazeti. Leo naye msomaji wangu leo ni mzee wa saluti, mtaalamu kutokea mitaa ya Msimbazi, Dar es Salaam. Eh bana, shwari?
Shwari kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema.
Mambo mazuri? Uko sawa sawa? Na neema.
Yes.
Lazima tupige kwanza ile.
Hiyo ndo itifaki lazima izingatiwe kulingana na content.
Vipi lakini mwanangu?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema.
Weekend inakuja hiyo.
Yes, weekend ya moto.
Tuangalie kwanza zilizoandikwa kupitia kurasa mbalimbali za magazeti kwanza, afu mengine tutakuja kuyazungumza baadaye. Mkononi mwangu nalo gazeti la Mwanasport, gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani. Bwana, aliona Mwanasport?
Yes.
Unashuhudia?
Nimeliona.
Umeliona vizuri? Hebu tusomee kwanza habari kubwa hapo.
Yes.
Unashuhudia wewe ulioipenda, unataka uanze na ipi hapo?
Ambayo niliipenda kwanza, naanza na hii nyekundu na nyeupe.
Unaleta utimu sasa.
No, nyekundu na nyeupe kwa sababu ndio front page. Alafu katika nyekundu na nyeupe, nyekundu na nyeupe zina maana kubwa sana. Maana hizi mbili. Maana ya nyeupe ni upendo. Maana ya nyekundu ni ukombozi. Kwa hiyo ndio maana asilimia kubwa nimependa sana kwenye jambo la upendo na ukombozi.
Na ukombozi.
Na magazeti ni sehemu moja ambayo inaunganisha watu kwa upendo na kuwakomboa watu.
Na ukombozi. Tuambie mwana kilichoandikwa hapo.
Yes, Simba yapewa nondo tatu, Chama Manula walainishwa. Waicheza mechi wakiwa da, yani kwa maana kwamba mechi ishaisha.
Mmemaliza mechi wana.
Yani mechi ishaisha, tushapewa nondo hizi.
Mna mipango? Nasikia safari kesho mnaanza alfajiri ya kesho. Simba imekuwaje mnaanza mapema hivyo?
Ndio maana sasa hivi mambo ya Simba hayavuji wala haya nani. Ndio maana tumeenda hatuna yale mambo tutafanya hivi, mnashangaa vitu prompt tu tap kitu.
Vitu vimefika.
Yes.
Habari nyingine bana?
Lakini kwanza hii mmeridhika nayo kwanza, mechi imeishaisha.
Mechi imeisha, tunajua mechi nyinyi mshasema mechi imeisha.
Okay.
Tusubiri tuone imeisha kweli.
Okay, basi ni swala la muda.
Nyingine?
Nyingine, Matola asimulia ishu ya Bakhresa. Ukurasa wa 17, hatujui imekuwaje huko.
Waje sawa.
Kwa hiyo ni vema tukaangalia watu kufuatilia kimetokeaje, ishu ya Bakhresa imekuwaje.
Naona habari ya tani zako hapa bwana.
Naiona, ngoja nisome.
Sema naisoma.
Okay, naisoma. Kabla ya kusoma nilikuwa nahakikisha kwanza hii logo hii. Hii hapa.
Hii logo kweli ya Confederation
Confederation ya Maraka, inawezekana nikasoma kumbe kama jana walivyofanya.
ya Champions League. Waliweka ya Champions. Yale si makosa tu yanatokea shekhe.
Okay, makosa ya kibinadamu.
Makosa ya kibinadamu.
Sawa sawa. Habari ya watani nasema Nabi kumbe mafia. Awazidi akili wa Tunisia. Awapiga chenga ya mwili uwanjani kwao. Kikosi cha tua kwenye kambi ya 1-0. 1-0 nafikiri.
Umeona akili za wapinzani hiyo?
Jana kwanza niliona kwamba kwa nini sijamuona Nabi, lakini nikafuatilia, nafikiria nilifuatilia kwenye Ayoma hii, msemaji wao akasema kwamba Nabi yeye ameshatangulia kwamba kuweka mipango sawa kwa upande wao.
Kapata taarifa.
Kwa hiyo ndio maana na hii habari sijashtuka sana walivyosema Nabi kumbe mafia wazidi akili wa Tunisia. Yawezekana ameenda kule kuangalia
Na bahati nzuri wanacheza kwenye uwanja walomtoa yule Club Africain bwana.
Yes, nimesikia hivyo.
Unaionaje, itakuwa rahisi kwao?
Mechi yoyote mtu anapocheza ugenini katika haya mashindano waga inakuwa ni magumu sana. Ndio maana mashindano haya ya kimataifa ukishinda ugenini ile inakuwa kama ni extra tu. Ndio maana asilimia kubwa katika gemu 20 watu walioshinda ugenini ni game chache sana.
Sawa sawa.
Naweza nikwambia kwa mfano Simba, game walioshinda ugenini ni Simba na AS Vita mwaka jana, mwaka huu pia Simba na Diagosto, Simba na Nyasa Big Bullet. Yani ni mara chache.
Sawa sawa.
Na ndio maana wenzetu walivyoshinda ugenini wakafuzu imekuwa ni nani sana ni
Naiona ratiba yenu hapa dhidi ya Horoya Jumamosi, kwa maana kwamba mechi ya Jumamosi saa 1 usiku.
Na naona mechi kama itakuwa ngumu kwa upande wenu, wengi wanasema hivyo kwa sababu ya aina kwanza timu mnakwenda kukutana nayo.
Aina ya timu tunayokwenda kukutana nayo, kwanza nimefuatilia, sijapata data zake kwamba tumeshakutana mara ngapi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo imekuwa ni ngumu kujua hizi game zinakuwaje. Ni tofauti ungeniuliza kama tungecheza na Al Ahly au na AS Vita, ningejua kabisa, ningejua hawa hapa ni mwembe wa uani. Lakini kwa sasa nakuwa sijui. Lakini game itachezwa Jumamosi, Horoya Simba saa 1 usiku.
Moja usiku. Mnaisubiri kwa hamu hiyo?
Bila shaka ni swala la muda.
Ni swala la muda bwana. Wewe mzee wa saluti huyo akinamna akitusaidia kusoma gazeti la Mwanaspoti. Lakini kwa sababu ametufungulia na gazeti la Mwanaspoti, mimi naomba nikusomee gazeti la Champion, gazeti mahususi pia kwa habari za michezo na burudani Jumatano ya leo kama ambavyo unashuhudia. Mwamba huyo hapa Ouagadougou, Azizi Stefan Ki akiwa anaonekana hapo. Yanga kama wafalme Tunisia yafikia hoteli ya kifahari yenye kila kitu. Yasisitiza Waarabu wanakufa mapema. Simba yawafuata kimafia Horoya, yambakisha kiungo matata da kukwea pipa alfajiri, yabeba vyakula maji. Wakati huo ishu ya ubingwa, Nabi afanya kikao na Aziz Ki Mayele. Wakati Atsu apatikana akiwa hai, tetemeko Uturuki lile ambalo tetemeko la ardhi lilitokea kule Uturuki mpakani mwa Syria. Lakini Sako arejesha shangwe kambini Simba. Sako arejesha shangwe kambini Simba, ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Champion, gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani, ukurasa wake wa mbele kwa siku hii ya leo. Lakini kiachana na gazeti la Champion, lipo gazeti lingine hapa, gazeti la Msimbazi. Hili sasa hata ukimwambia mzee wa pasi, mzee wa saluti alishike, unaona kweli linashikika kwa sababu ni gazeti lenye habari kutokea upande wao. Unashuhudia hapo, yani sura unazoziona hapa sio ngeni kwako na huwa lazima zikufurahishe. Unaonaje shughuli ya Msimbazi?
Yes. Imedamshi.
Imedamshi.
Tunaanza na rekodi za kimataifa zaipa jeuri Simba.
Rekodi za kimataifa.
Kama ninavyokuambia,
Napata jeuri wanangu.
katika hivi vilabu sisi na watani wote tunafanya vizuri, ila kimataifa we are the best. Ndio maana tunasema rekodi za kimataifa zaipa jeuri Simba.
Mnyama mkali.
Kimataifa mimi nina jeuri kwa sababu ni misimu mitatu mfululizo na kwea, unaona, kwa hiyo ni hivyo. Kingine, kazi imeanza. Simba yaenda Gine na sura zote za kazi, watu wa kazi, siwataji, lakini unajua mtu wa kazi.
Watu wa kazi kweli, mtu kazi.
Horoya wapelekewa muziki wote aisee, yani sasa hivi hakuna majeruhi kwamba yule, maanake hapa juzi kati kulikuwa kuna rabsha rabsha, Baleke hivi vipi, Sako vipi, taarifa zikaja kwamba kila kitu kipo shwari, na ndio maana kwenye gazeti umeona minyama yote, mitambo yote ipo, jeshi kamili la kazi kukwea pipa, yani hatuachi hata mmoja, hadi yule mpishi tunaenda naye.
Wote umesafiri. Baada ile mechi ya Al Hilal kiko shwari. Jeshi kamili la kazi kukwea pipa. Jipanga. Na nimeona kwenye gazeti la Champion hapa wameandika kwamba amebeba chakula, kila kitu, amebeba vyakula, maji, nabeba wenyewe hiyo.
Yes, unajua bwana, hizi game za kimataifa zina mentality yake, yani jinsi ya maanake kuna inawezekana ukaondolewa kidogo kwenye reli ukapaniki, unaona. Kwa hiyo ndio maana tuna kila kitu chetu, maji, chakula, ina maana tutaenda na mpishi, kila kitu yani. Yeah.
Naona hapa double impact Chama Saido wampagawisha Robertinho. Hapo kama combination imetiki hivi.
Of course, Chama Saido wampagawisha Robertinho. Hiyo ni sahihi na ni wachezaji ambao wana combination nzuri. Alafu mzee mzima karejea, Moses Phiri is back. Sasa yeye kocha ndio ataona nimpange yupi hapa, nichukue mfumo upi.
Generali. Ni achague mimi.
Kwa hiyo kwa mikoba tumemwachia yeye mwenyewe, nadhani atafanya kitu ambacho kinacho nani. Lingine sasa ambalo heavy, Simba ya uanika uzi wa kimataifa.